Unaweza kufuatilia matangazo yetu moja kwa moja katika ukurasa wa Facebook wa TBC Habari na kuacha maoni yako. Askari mmoja amefariki dunia mkoani Mwanza na wengine wawili kupoteza fahamu kutokana na tetemeko la ardhi lililotokea leo mkoani humo.
Akithibitisha tukio hilo, kamanda wa polisi mkoa wa Mwanza, naibu kamishna polisi Ahmed Msangi amesema marehemu amepoteza maisha kutokana na mshtuko wa tetemeko la ardhi wakati akifanya mahojiano na mahabusu. Reginald Ndesika anaripoti.
Tetemeko la ardhi lililotokea mchana mkoani Mwanza na kudumu kwa sekunde kadhaa limedaiwa kusababisha kifo cha askari polisi kilichotokea wilayani Misungwi mkoani Mwanza. Akithibitisha kifo hicho, kamanda wa polisi mkoa wa Mwanza Ahmed Msangi amesema askari huyo amepatwa na mkasa huo wakati akifanya mahojiano na mahabusu.
Kutokana na tetemeko hili kutokea, ikawa imesababisha askari wetu mmoja mwenye jina la WP 4674 Detective Corporal Joyce ambaye alikuwa na wenzake kazini ofisini pale wilaya ya Misungwi wakiwa wanafanya mahojiano na watuhumiwa. Kutokana na ile tukio, askari huyu alipata mshtuko mkubwa wa moyo, alipata pressure. Tuliweza kumkimbiza hospitali, lakini bahati mbaya alipofika hospitali aliweza kupoteza maisha.
Aidha, kamanda Msangi amesema askari mwingine na mahabusu mmoja wamepoteza fahamu na kupelekwa hospitali baada ya kupata taarifa ya kufariki dunia kwa askari Joyce Mwalingo.
Mwenzake ambaye anatumika kwa jina la WP 11954 PC Stella, na yeye baada ya kusikia mwenzake amepoteza maisha sio pamoja na hivyo hivyo akapata mshtuko kwa amelazwa pale hospitali kutokana na hali yake iliweza kuwa mbaya. Ukiacha huyo, kulikuwa na mahabusu anaitwa Mathias Simon ambaye alikuwa pale lockup ya Misungwi, na yeye kutokana na ile mshtuko wa lile tetemeko alipata mshtuko, akawa amepoteza fahamu.
Kamanda wa polisi mkoa wa Mwanza Ahmed Msangi amewataka wananchi kuchukua tahadhari dhidi ya mabadiliko ya hali ya hewa pamoja na hali yoyote ya dharura itakayojitokeza.
Na bahati mbaya Mwanza tunaona watu tumejenga nyumba zetu namna gani. Wapo ambao wamejenga kwenye sehemu ya miinuko na vilima, wengine chini kuna mimawe. Sasa tetemeko linaweza likatokea kwa linaweza likaleta balaa kama likatokea kubwa.
Reginald Ndesika, TBC, Mwanza.
Na mtazamaji, tukiwa bado tunaangalia swala la tetemeko huko mkoani Geita, tunaelezwa kuwa wakazi wa mkoa huo wamekumbwa na taharuki baada ya tetemeko la ardhi kutokea leo mchana na kudumu kwa takriban sekunde 40.
Tetemeko lingine limeripotiwa kutokea jana usiku ambalo lilidumu kwa takriban sekunde 10. Taarifa ya Nazareth Lekia inasomwa hapa studio na Mary Mdeme.
Ni mitaa ya mkoa wa Geita wilayani Geita ambapo wakazi wa wilaya hii wanaendelea na shughuli zao kama kawaida licha ya tetemeko la ardhi kutokea. Wakazi hao wamezungumza na TBC kuhusu tetemeko hilo.
Sasa mimi nimedhani kwamba ni blasting, lakini bado mtikisiko ule na ule muungurumo ukanishtua. Sasa baada ya kunishtua nikaamua kukimbia kwenda kubana kwenye kona mle ndani, sikutoka.
Nilikuwa nimelala, baadaye nikasikia yani ninarukaruka, alafu baadaye nikatoka nje. Baada ya kutoka nje nikataka na kuanguka, ikabidi tu nilale hapo hapo. Alafu
Kutokea mtafaruku kidogo, kwa sababu watu mwanzoni walidhani pengine ni mlipuko ambao umetokea mgodini, lakini kadri ilivyoendelea watu wakaona hapana, inawezekana ni tetemeko. Kwa hiyo kilichotokea pale ilibidi kila mmoja kukimbia nje ya jengo kwa ajili ya kuokoa maisha.
Kaimu mkuu wa wilaya ya Nyang'hwale ambaye ni mkuu wa wilaya ya Geita Herman Kapufi amesema wanafunzi 18 wa shule tatu za sekondari wamejeruhiwa.
Saa 7 ya mchana leo kumetokea tetemeko ambalo kwa kweli imekuwa katika hali sio nzuri, na hata mimi nilipokuwa hapo ofisini nimesikia kuna tatizo ambalo limejitokeza na mitikisiko, lakini kwa wilaya ya Geita nilikuwa naangalia na nimepata taarifa katika kata mbalimbali ambapo kuna tetemeko limepita, lakini imeonyesha kwamba hakuna kitu chochote ambacho wamekiona ambacho kimetokea kama madhara. Ila taarifa ambazo nimezipata kutoka wilaya ya Nyang'hwale ambako mimi na kaimu, kwa sababu mkuu wa wilaya kule alikwenda masomoni China, ni kwamba shule ya sekondari Msalala baada ya kuwa tetemeko limetokea, Katika ile hali ya kukanyagana wamepata majeraha na udhaifu kidogo, yaani maumivu.
Tetemeko lingine la ardhi limeripotiwa kutokea jana usiku katika